Mama Sabrina?
Abe. Mwenyekiti huyo. Naona upo na chawa wako, maana sio mfanyakazi bali ni chawa, kila uendako anakufuata. Alafu mbona umewahi kuja leo? Chakula chenyewe ndo kwanza napalilia.
Hapana, iko sicho ambacho kimenileta kwa wakati huu. Yule kijana wako ambaye anakubebea maji na kukufanyia kazi zingine, yule ni mwizi.
Japo sioni, japo sioni, yeah. Lakini hisia zinasema yeah.
Mheshimiwa, Kwanza nikupe hongera sana.
Ndio shemeji yangu.
Naona hospitali inazidi kupendeza sana.
Shemeji, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, kwa sababu siku zinazidi kwenda tunapewa sifa nyingi na tunatoa huduma nzuri, na ofisi kama hivi unavyoiona inazidi kutanuka. Kwa hiyo kuhusu hilo shemeji, ondoa shaka kabisa.
Hata vile juhudi zako ndo zinaifanya hospitali izidi kupendeza. Unajua sisi tutakuwa tujitahidi sana kutambua majukumu yetu ya kikazi.
Unamaanisha Mani?
Ndio.
Lakini mwenyekiti, Mani inawezekanaje akawa ni mwizi wakati Mani ni kijana wangu ananifanyia kazi za humu zote na hajawahi kuiba kitu chochote?
Yule kijana ameiba nondo kwenye gereji ya watu, sawa, ameenda kuuza. Na hivi ninavyokuambia, umeona hiki kijola ambacho amevaa huyu bibie? Hiki kijola nimeshaletewa kesi katika serikali yangu mimi. Hiki kijola ameiba.
Umebadilika sana tofauti na kipindi cha nyuma kwenye ofisi yako ya Jerry, lakini sasa hivi mambo mazuri sana.
Asante sana shemeji.
Yaani nafurahi sana.
Hilo ondoa shaka.
Alafu kingine, Tano ananiumiza akili sana Tano.
Kwa nini shemeji?
Utendaji wake wa kazi umekuwa ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Yaani ameshindwa kuisimamia kampuni ipasavyo. Anazidi kudidimiza hasara juu ya hasara.
Ni kweli shemeji, jambo liloamua mimi siwezi nikakupinga kwa sababu anasema one mistake one rule. Sawa. Kwa hiyo kama umeona ubovu sehemu itabidi ile sehemu uitoe ili uanze ukurasa mpya. Kwa hiyo maamuzi yako mimi siwezi nikakupinga shemeji.
Lakini mwenyekiti, hilo haliwezekani. Mani hawezi kuwa mwizi.
Mwenyekiti, huyu mama inaelekea anafuga sana wezi.
Hapana kaka.
Sasa unakataa nini sasa?
Sio kwamba nakataa, huyu ni kijana wangu wa kazi. Kwa hiyo mkiniambia kwamba anaiba, sijui kaiba, sijui kafanya nini, mimi hajawahi kuniibia hata kitu chochote humu ndani.
Unafuga wezi katika ofisi yako eh? Sasa nisikilize. Kama unapafahamu nyumbani kwa ukijana, naomba utupeleke.
Vile vile kwa sababu Tano sio ndugu yetu. Yaani ni mtu ambaye alisaidiwa tu. Yaani hatuna udugu wote kabisa. Basi kwa kujua vile ndo anaamua sasa kufanya kazi na ndugu yeye. Kwa vile ametambua kuwa sio ndugu yetu. Yaani utendaji wake wa kazi ulikuwa mbovu sana.
Sawa shemeji. Vipi kuhusu wengine?
Kwa wengine nitawajulisha. Alafu
Kusema kweli sijui anapoishi, ila najua tu ni kijana wa mtaani.
Hujui anapoishi eh? Sawa. Namtafuta huyu kijana. Jua nitakapokuja kumpata basi amekwisha.
Akija nitakupa taarifa.
Nikitoka hapa naenda kumfukuza kazi. Na kama haitoshi, na kwenye ile nyumba tulomkabidhi aishi, naenda kumfukuza kabisa.
Sawa sawa shemeji. Ila nadhani umependa kabisa, yani umekuja na furaha kabisa kwenye ofisi.
Kabisa kabisa. Ila kwa shemeji nikupongeze tena kwa mara nyingine.
Haya. Umeona? Umeona? Kumbe unajua machafu yote ya kakaako. Afu mnajifanya wema.
Hapana mama. Mimi sijui chochote. Na mimi najua hii nguo amenunulia kakaangu.
Amekununulia? Hivyo una akili kweli?
Unafanya kazi kwa juhudi sana.
Asante sana shemeji.
Hakika nafurahishwa na utendaji wako wa kazi.
Yaani nitazidi kuboresha huduma za hapa, nitazidi kuboresha ofisi iwe kubwa zaidi hapa. Kuhusu hilo shemeji, ondoa shaka.
Safi sana mashemeji.
Yaani kaka yako kumbe ni mwizi, anakuletea vitu vya wizi. Wewe mwenyewe unajua, afu umekaa kimya. Sasa sikiliza, kitakachomkuta kaka yako, nitaona huo msaada atakusaidia nani.
Mama. Mama. Kakaangu mwizi.
Kwa kweli nashukuru sana. Maana haikuwa rahisi hata kidogo. Nimepata kiasi nilichokuwa nakitaka. Sasa hapa nifanye ninaweza kufanya, niende kwa daktari nikamkabidhi pesa yake.
We vipi?
Safi.
Una taarifa yoyote?
Nimekaa tu, kwani kuna nini? Mbona unaniuliza vipi yani?
Kwani yule kipofu si dada yako?
Dada yangu. Na mbona unamuuliza hivyo, kuna tatizo gani babu?
Sasa amepata matatizo hapo hotelini, ameanguka.
Anguka hotelini?
Na hivi ninavyozungumza sasa hivi tutakuwa nimempeleka hospitali.
Hospitali gani?
Na nahisi kwa Dr. Juma.
Sasa hivi?
Sasa hivi.
Poa, nashukuru ndugu yangu.
Nimemleta huyu mgonjwa, kadondoka ghafla kwenye ofisi yangu, na alivyokuja hawakuniambia kama ni mgonjwa. Naona tu mtu kadondoka kwenye vyombo, ndio maana nimemleta hapa uweze kumpatia matibabu.
Kweli dada, huyu ni mgonjwa. Hata jana alikuja ofisini kwangu. Nilimpatia vipimo na kakake nilimwambia. Nilimpima vipimo vingi sana, gharama ilikuwa ni kubwa, ila nilimpunguzia. Kwa hiyo nikamwambia ailete gharama ya vipimo nilipompunguzia ili tuweze kufiksi sehemu iliyotoa. Na kwa nini umempa kazi? Unajua huyu ni mgonjwa, afu umempa kazi.
Dokta, mimi hawakuniambia kama ni mgonjwa, na ana siku mbili tu kwenye ofisi yangu, jana na leo. Hawakusema kama anaumwa, na alikuja na kaka yake huyo mwokota makopo.
Okay. Hata mimi umekuta makopo namtafuta. Kwa sababu jana alipokuja hapa nikamwambia katafute kiasi cha fedha ili mradi aje kulipia vipimo alivyotumia alivyopima dadake. Ameenda kwenye gereji yangu, ameenda kuiba nondo za gari ya watu. Hiyo gari imeletwa siku 3 tu. Na gharama hizo nondo yaani ni gharama kubwa na pia hazipatikani hapa nchini.
Kwa kumbe hizo nondo kaiba ofisini kwako.
Yeah.
Basi sio hizo nondo tu, unaona hadi hiki kijola alichovaa huyu dada, nasikia ni cha wizi. Maana hizo taarifa nilizipata kutoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti alinijia mpaka ofisini kwangu. Kumbe wewe ndio umeibiwa.
Sawa. Dada, kwa sisi madokta akija mgonjwa kwanza, cha kwanza ni kumpa huduma. Nikishamaliza hapa ndio mambo mengine anafuata. Acha nimpe huduma, alafu gharama nadhani utalipa wewe.
Samahani kaka. Msaada wangu mimi, yani dokta, ni kumleta tu huyu mgonjwa hapa kwa sababu kadondokea ofisini kwangu. Kwa hiyo ikiwezekana msaidie, usipoweza mwambie aondoke. Kama ni gharama mwambie huyo kakake aje alipe.
Dada. Ila dada, ukuona kabisa huyu ni mgonjwa ukaja ukampa kazi kama hivi leo anatokea hali hii. Je, angekufa kwenye ofisi yako?
Hapana dokta, ndio maana nimemleta. Kwa hiyo mimi naondoka. Hii kazi mimi hainihusu. Najua ni mgonjwa wako.
Mtu umemleta mgonjwa, mwisho wa siku unasema gharama kwamba atalipa, hawezi kulipa. Na unampaje mtu kazi na unajua huyu ni mgonjwa? Maskini ya Mola, dada watu.
Tana, huu ni wakati wako wa kuondoka sasa. Nafikiri sitakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza juu ya hili. Kwanza ni wewe mwenyewe umefanya mistake. Sisi tulikuwa tunakupenda sana. Dada yetu alikuchukua ukiwa choka mbaya kabisa, akakusomesha ili mradi tuje uweze kuisimamia kampuni vizuri, na kweli uliweza kwenda vizuri kabisa. Lakini hapa katikati ulikuja ukabadilika sana, baada ya kugundua labda wewe ni ndugu yetu, ndio ukaanza kufanya vitu ambavyo unavyovijua wewe. Hujui kuwa wewe sio ndugu yetu kabisa. Nashangaa unajiamulia tu mambo ya kufanya, chochote kile unachokitaka unafanya. Eh? Nisikize nikwambie kitu kimoja Tana. Kwa hiyo basi hautaweza tena kuendelea kuishi katika hii nyumba.
Lakini kaka, ungenipa nafasi nyingine tena, mi nadhani nitajirekebisha.
Naomba unisikilize. Mimi kawaida yangu huwa sipendi mtu anayenipinga kile ambacho nachokizungumza. Hivyo sasa hautatakiwa tena kuendelea kubaki katika hii nyumba.
Kwanza nakuonea huruma sana. Nikiangalia jinsi ambavyo tulikuwa tunakuonyesha upendo, tulikuwa tunakupenda sana, tulikuwa tunakujali kiukweli, lakini haina budi, wewe endelea na safari yako.
Kaka, mimi unajua kabisa sina mahali pa kwenda. Sasa nitaenda wapi?
Tana, hivi inawezekana vipi kung'ang'ania sehemu ambayo hutakiwi? Si utoke tu.
Kaka, mimi niko chini ya miguu yako. Mimi naomba tu basi nibaki hapa kaka. Sitarudia tena. Lakini kaka, mimi na nyie tuliishi vizuri. Nitaenda wapi? Mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Yaani hata ukipiga magoti usizani labda mimi nitabadilisha maamuzi nikurudishe katika hii nyumba. Sahau. Wewe unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuondoka tu. Sitaki kukuona tena katika hii nyumba. Wewe nyanyuka tu ondoka. Ondoka bana. Wewe si uondoke. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Halo Mr. Boko. Yule mkota makopo yupo hapa hospitali. Yaani kamchukua mwenyekiti, fanyeni haraka mje hospitali hapa. Yaani sasa hivi ninapoongea na mkata simu naye yuko safari sasa hivi. Sawa, haina shida.
Japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia yangu ni bado napapasa.
Na unaweza kwenda. Ila dadangu, hii ni kazi kama kazi zingine. Naona mnadharau kazi sasa. Hii kazi ya udokta inaweza kasomesha watoto. Sawa, watu wanajipatia kipato kwa kupitia hii kazi. Sasa iweje leo unakuja kudharau kazi ya mtu?
Asante sana kakaangu. Msaada ulionipatia sio mdogo Jumbe.
Wewe umejuaje jina langu?
Unadhani Mwenyezi Mungu amenipa macho pia hata masikio kaninyima? Hapana, sauti yako haiwezi kutoka kwenye kichwa changu hata kidogo. Jumbe, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kukushukuru. Asante sana. Alafu vipi kuhusu kaka yangu?
Kakako ule mwizi? Yaani kwa sababu yako mtu ameenda ofisini kwangu kuiba nondo. Na unajua fikra kabisa zile nondo hazipatikani hapa nchini. Na gharama yake ni kubwa. Leo ameenda kuiba, mimi nitazitoa wapi? Na ile gari limeletwa pale lipo siku tatu tu mtu ameenda kuiba nondo. Sasa sikiza. Kakako kwa sasa na hisi ipo Segerea mpaka muda huu.
Japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia ni bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, Mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo, wengine wananicheka,